Maige. Nilimtafuta siku moja nikamwambia, bwana, nataka kujifunza hiki kitu. Akaniambia, bwana, ujasiriamali ni gharama. Sawa? Ujasiriamali ni gharama. Yule jamaa alikuwa yuko mbali kidogo na Mwanza. Nikamwita akaniambia, bwana, niliko utanitoa kwa nauli yako, utanitafutia sehemu ya kulala na utanilipa per day kulingana na jinsi ambavyo tutakavyokuwa tunajifunza content fulani. Kwa hiyo kuona kwamba kidogo inakuwa gharama. Kwa hiyo sikuweza kuafford, lakini nikawa naanza ile siku fulani hivi nikawa nimeenda akawa amerudi. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale na kujaribu kumuona mara moja moja, nikikuta labda anafanya kitu fulani namwambia, ah bwana, hiki kimekaaje? Unaweza kunielekeza hivi vitu naweza kuvipata wapi? Kwa sababu maelekezo yote ameyaweka huko.
Yeah.
Kwa nachukua vile vitu namuelekeza, ni bwana, unaweza kununua kitu fulani sehemu fulani, kwa sababu vitu vingi sana kwa mfano vimeandikwa unaweza kushindwa kwamba vinapatikana wapi. Kwa hiyo mimi ninachokifanya pale, anielekeza bwana, kanunua kitu fulani, nakuja naangalia mchanganyo ulivyokaa huku, anavyovi processing ninavyofanya, nafanya mwenyewe. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nimefahamu vitu vingi, vitu vingi sana. Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako mzee. Tunaendelea kupiga stori mbili tatu sasa ningependa nijue. Kwanza kabla hatujaenda huko, nataka kwanza umwambie kijana ambaye amekaa hapo nyumbani. Issue ya blogging, mtu akitaka kufikiria labda aanze kufanya kazi za mtandao, aanze kuwa na YouTube channel, anakuwa anahisi ugumu fulani hivi, anahisi hatapata pesa, anahisi anapoteza muda. Wewe unampa ushauri gani mtu ambaye anafanya kazi za mitandao?
Kitu nachoweza kumshauri ni kwamba hakuna kitu ambacho unaweza ni vitu vichache sana ambavyo unaweza ukafanya leo kesho ukavuna. Ni vitu vichache sana. Na mara nyingi sana katika asilimia 75 ni vitu vya haramu. Ndio unaweza ukafanya leo kesho ukavuna. Lakini vitu vingi sana ambavyo unafanya lazima uwekeze. Kuwekeza ndo kila kitu. Na ku take risk niseme, sijui nitumie neno gani la Kiswahili.
Kama kujitoa hivi.
Ya kujitoa ni bila kuangalia hatari ambayo unaweza kuipata baadaye.
Wabongo tunasema
Sasa kwa mfano kama unatengeneza application, I mean kwamba unatengeneza, umefungua labda YouTube channel. Kama unavyojua mbongo kumshawishi kwamba subscribe, unamuelekeza pale. Tunavyojua sisi yani unavyomwambia kwamba subscribe pale, anaona kwamba ah, ni subscribe hapa. Kwa sababu ni kitu, yani it doesn't cost a thing. Yani ni kitu ambacho unabonyeza tu pale kitufe basi unakuwa umemaliza. Lakini mtu kumwambia bwana subscribe hapa, anaona kama ni kazi kubwa sana yani. Yeah.
anaona kama atakufaidisha zaidi na nini.
Yeah, anaona kama atakufaidisha. Kwa hiyo ni lazima ikuteke, yani lazima ichukue muda mpaka wewe kuja kupata tuseme exposure nzuri, kwa sababu unapokuwa unapata subscribers ndo channel yako pia inaweza kuwa inaonekana kwa watu wengi, yani kwamba iko connect, yani kama Facebook, yani kwamba mimi nikipost picha kama na watu wengi itatembea kwa watu wengi, ni kama Facebook.
Hapo nimekupata mzee baba. Kwa hiyo point ambayo tumepata hapo washikaji ni uvumilivu. Usije ukaanza biashara leo unataka upate milioni siku hiyo hiyo. Hivyo. Kwa hiyo kaza nini? Ukianzisha YouTube channel hakikisha unakuwa mvumilivu, watu watasubscribe wenyewe, watasubscribe wenyewe. Fanya kazi nzuri ndio dhati. Blogging na zenyewe nahisi hivyo hivyo. Nahisi kazi na yenyewe ni ngumu hivyo.
Blogging, unajua blogging kwanza ni kitu ambacho unaweza kufungua ndani ya dakika 5 kama mtandao uko vizuri. Dakika 5 tu blog yako inakuwa imeshakamilika.
Kwako lakini ambayo unajua au kila mtu.
Hata wewe ukielekezwa tu, yani ukielekezwa bwana fanya hivi, labda kwa sababu wewe ni mgeni basi tuseme yani inaweza kukuchukua kama dakika 10, lakini ni kitu ambacho unaweza kufanya dakika 5 tu kikawa kimeshakamilika.
Toka hapo ananielekeza au vipi?
Ah, usijali, unaelekezwa, lakini lazima ulipie.
Fresh fresh fresh.
Yeah. Yani kwamba blogging unaweza sema ile sasa kutengeneza professional blogs, yani professional, yani blog ionekane kwamba sasa hii blog ni kama yani mtu akiitazama yani inamuonekana kama website hivi, sio blog yani. Hiyo ndo kidogo sasa hapo lazima uchukue muda wako uidesign nini hivyo ionekane katika muonekano mzuri. Yeah.
Asante sana kwa time yako mzee. Sasa mi najua tumepiga stori nyingi tofauti tofauti kwa sababu umeongelea masuala ya ujasiriamali, umeongelea masuala ya blogging na YouTube channel na umewahakikishia Tanzania kwamba ni vitu ambavyo vinalipa endapo ukiwa mvumilivu, sio?
Kwa mfano mimi nilitengeneza blog yangu ya kwanza ambayo nilikuelekeza ilikuwa ya ujasiriamali, baadaye nikaamua kuifuta kutokana kwamba niliona kwamba content naweka lakini watu kutembelea pale, hata ukituma kwenye magroup unaweza shangaa watu watatu wanne, kwa nikaona kwamba hiki kitu yani sio niseme sijachagua kitu kizuri cha kuweza kuwasababisha watu wavutiwe, kwa hiyo nikawa nimeifuta. Nikarudi kwenye upande wa pili nikaangalia kwamba kwa mfano kwa hapa chuo ninatakiwa kufanya kitu gani. Nikaona hapa chuo kuna utaratibu labda tuseme kwamba wa kupata notes, si ndio? Nikaamua kutengeneza blog ambayo ukiingia mle ndani utapata notes katika mfumo wa soft copy zimewekwa pale. Kwa hiyo unachokifanya wewe pale ni kuingia tu una download application. Yeah. I mean una download notes.
Kwa hiyo kuna tatizo sasa kibongobongo hivi kwamba ishi kama sio ya udaku haipewi airtime nzuri. Kwa hiyo jamaa aliamua kuquit from kufanya masuala ya ujasiriamali, akaona bora awalenge wanachuo katika chuo ambacho anasoma, awe anaweka blog ambayo inaweka nini notes za hicho chuo husika. Mwanangu, blog yake inaitwaje?
Mimi blog yangu inaitwa gongorobert.blogspot.com.
Kwenye gongo hapo mwanangu kuna utata hivi. Gongo gongo vipi? Kwamba unakunywa sana gongo ndo kamuite gongo au?
Hapana, Gongo ni jina la mzee wangu, kwamba kipindi akiwa kijana aliamua kujiita hilo jina, tuseme kama jina la ujana. Yeah, ni jina la mzazi wangu kabisa. Kwa hiyo nilipenda tu kulitumia kama jina la mzee wangu.
Kwa hiyo mtu akitaka search ana search gongo
Anaandika gongorobert.blogspot.com.
ndo atakuta mambo yako yote. Na umesema una YouTube channel vile vile,
Yeah, YouTube channel nayo ninayo na yenyewe inaitwa Gongo TV.
Gongo TV bana, jina lisikupe utata hilo. Channel yake mchizi inaitwa Gongo TV na blog yake inaitwa gongorobert.com. Utaingia utakuta mambo ambayo anayafanya, na mimi na imani kuna watu ambao wamevutiwa. Unajua vijana wengi wanasema ajira mpaka zitolewe na serikalini, ila sisi tunaamini ajira unazitengeneza wewe mwenyewe, na wamevutiwa na zile ulivyoongelea masuala ya ujasiriamali kutumia kitabu chako, na isikia mtu anakiona hiki kitabu ndio dhati, na utahitaji labda maelezo zaidi kutoka kwa jamaa mwenyewe. Sasa tunahitaji utupe contact zako, watu watakupataje? Ndio dhati.
Namba yangu mimi ni 07686000 kwa maana ya 000 na mwishoni 97.
Good mwanangu, na hiyo namba ndio naitumia katika WhatsApp.
Yeah, ndo namba naitumia WhatsApp.
Vipi kuhusiana na mitandao ya kijamii kama Instagram?
Kwa Facebook natumia jina la Renax Robert. Renax Rob kwa Facebook. Lakini kwa Instagram sio mtumiaji sana, kwa hata jina lenyewe sikumbuki natumia jina gani.
Unaokwepa udaku nini mzazi?
Unajua Instagram ni sehemu ya kupoteza. Ni watu wachache sana wanaotumia, yani watu ambao wamesha gain exposure kubwa ndio wanaiweza kuitumia Instagram wakafanikiwa. Lakini ukienda kule mambo unakutana nayo hata mwenyewe unajua kwamba kuna mambo gani.
Naelewa mzee, naelewa. Sasa mzazi ameweza kuelezea, ametoa contact zake, the way unavyoweza kumpata. Bana, mimi nimefurahishwa na the way unavyofanya kazi. Kwanza hongera kwa hilo.
Asante sana.
Nimefurahishwa sana kwa sababu sisi tunachopambania ni mtu kutafuta riziki yake halali, na nimefurahi sana, ni kitu kizuri. Bana, sasa baada ya kutupa contact zako mi nahisi na mengi. Asante sana kwa time yako mzee.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha, lakini pia kitu kingine nilikuwa nataka kuwashauri watu kwamba tuseme yani tunatakiwa kuwekeza sana kwenye hizi habari za teknolojia sana kuliko kwenye masuala mengine, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ulimwengu umetekwa na mambo ya teknolojia hizi za habari habari nini. Yaani unakuwa labda uko chuo watu wanaofahamu labda kufungua YouTube channel au kufungua labda tuseme labda blog, yani kutengeneza blog au kutengeneza application, yani ukiwatafuta unaweza ukawahesabu labda wako watatu au watano. Tofauti na sehemu kama nchi kama India, yani India ukienda pale almost kila mtu anajua hicho kitu. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya kitu fulani ambacho kitakuwa cha malengo. Inatakiwa tupate hata mahakazi ambao wanaweza kuhack. Mfano kuna jamaa wangu mmoja hivi, jamaa wangu kabisa ambaye alikuja kuniambia bwana, ukifanya kitu fulani kitu fulani kinalipa. Yeye jamaa alikuwa na mfumo fulani hivi ameihaki, yani YouTube AdSense na ni Google AdSense. Yani bwana alikuwa ana within, yani tuseme ndani ya dakika 5 anapata $4. Yeye mwenyewe anaziingiza kwa mfumo anaojua ndani ya dakika 4, dakika 4 anatengeneza $4.
Dakika 4 ina maana dola 4, dakika 4
Ukichukua $4 mara 2450 utapata hapo ni kiasi fulani sijui cha pesa kama shilingi 10,000 na ngapi hivi.
pesa fulani nyingi, yani hadi ukiweka hapa studio inajaa hivyo.
Sio pesa nyingi sana, ni pesa kidogo tu. $4 ni pesa kidogo.
Kwa wazee ndo mnapiga sana pesa hivi, make kama dola 4
Kwa mara ya kwanza kulikuwa na pesa, kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kutengeneza application nikaiweka Play Store. Hata usipoi download yani, wewe usipoi download yani, mimi na uwezo wa kutengeneza pesa kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuingia ile application nikai-invite matangazo, nikaanza kujaza yale matangazo mwenyewe. Ninapojaza yale matangazo, pesa ndo inapoingia. Umeona? Kwa hiyo kuna kitu pia kinaitwa matangazo, yani yale matangazo yale unayoyaona kwamba wewe labda ukifungua YouTube unaona yanakukera au ukifungua kwenye blog unaona yanakukera. Kuna mtu
Elewa yameandikwa skip and all that, unakuta mtu ana skip and all that. Kwani yale yakoje yale?
yale matangazo yale kuna watu yanawaingizia ugali. Yaani ile tangazo unapoona linakukera pale, kuna mtu linampa chakula. Yeah. Yaani wewe ukilibonyeza ile tangazo tu likakudirect kwenda sehemu fulani, kuna mtu linamuingizia chakula. Umeona? Kwa hiyo Na washauri tu vijana wawekeze kwenye hayo mambo, wakishamaliza kuna mambo mengi tu ya kufanya. Pia kuna, yani kwa mfano unaweza kutengeneza blog yako tuseme baada ya miezi 6 ukaimonetize. Yani kuimonetize ni kwamba ukaruhusu uka contact Google AdSense wakupe matangazo. Wakishakupa matangazo, watu wanapokuwa wanatembelea blog wewe ndio unavyotengeneza hela. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanatakiwa tujifunze kufanya vitu ambavyo ni vikubwa, tofauti kufikiria na vitu vidogo. Bana, mimi nikitoka hapa naenda kufuga ng'ombe, naenda kufanya nini, naenda kufuga kuku. Yeah, ni vitu, ni ujasiriamali pia ambao pia na deal nao, lakini unawekeza nguvu nyingi na mtaji mwingi sana. Yeah.
Asante sana mzee baba kwa time yako.
Asante sana mkubwa.
Hivyo. Bana, nashukuru sana kwa kutumia muda wako kuweza kuangalia interview na mambo mengine tunazidi kukuletea. Hii ni From Zero to Hero.